Political perspective. And then I think, Nico, you could give us the resultant changes that occurred. Can you do that for us in the muafakas, the legal changes that occurred? Because I think if we link that to the law, then maybe we would all be able to understand that actually we don't need muafakas. What we need is legal changes. And I'm talking as a lawyer. So, Babu Duni, karibu sana.
Niseme nini?
Sasa ningeomba utueleze, kwa sababu sote tunajua kwamba 1995 kulitokea
Ndio.
mushkeli mkubwa sana. Nilipiga kura, nikakumbuka kwamba sijawahi kuona kura zilizochukua muda mrefu kuhesabiwa. Kura chache zilizochukua muda mrefu kuhesabiwa kama kura za 1995. Tulikaa siku ngapi tunasubiri? Siku biwe zikaenda kutafutwa nyingine chini ya mvungu, I don't know. Mwisho CCM ikashinda. Okay? Sasa nataka just ku set legal background with respect to tume iloamua mshindi wa 1995. Hii tume legally ilikuwa imechaguliwa yote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho kwenye tume na rais wa Zanzibar alokuwa Rais Salmin Amour.
Dr. Salmin Amour.
Okay? Na hiyo ilikuja kwa sababu baada ya marekebisho ya 1992 ya katiba kuleta vyama vingi, tukawa hatujabadilisha sheria ya tume huru na uchaguzi. Sasa naomba utueleze politically kulitokea nini?
Aha. Kwa kweli kilichotokea kwa kukumbuka kwangu, na nyie mnakumbuka, baada ya uchaguzi Mheshimiwa Abu Talib alikuwa ndo mwenyekiti wa tume. Mkurugenzi wa tume. Katika kungojea matangazo, nadhani akaambiwa na wakubwa huko kwamba mambo ya chama cha CCM si mazuri. Lakini yeye kwa ninavyokumbuka aliwaita wasimamizi wa Maalim Seif na wa CCM kuambia kwamba Maalim Seif kashinda. Na data akatoa pale kwamba Maalim Seif kashinda kwa 50 kama na moja na kitu hivi, na Salmini chini yake. Sasa CCM hawakuwa tayari kushindwa. Mazoea yana tabu na utukufu ni mtamu. Akashtukia bila kujulikana Bwana Ali Ameri akaandika barua kukataa matokeo haya. Sababu alizozitoa na kweli hazikuwa za msingi, ibakie kwenye utawala ndo utawala. Ndio maana ukasema siku tatu zikapita kuna vukuta. Mara tarehe 24 akaja tena akasema Salimini kashinda. Huyo huyo Abu Talib. Sorry, Zuberi. Sasa na kilivyo kichekesho, jinsi yale matokeo yalivyokuwa ni hafifu, mjomba Salmini alikuwa na utani akasema mimi nimeshinda hata kwa kibega tu. Na tofauti iliyoonyeshwa ni ajabu, ni 0.04. Ni miujiza kweli kweli. Kwa hivyo crisis ikaanza hapo. Kafu hatukukubali. Tukaanza kupiga kelele kwamba haya matokeo sio matokeo halali, ni kwamba sisi tumeshinda. Ilivyoendelea shughuli hiyo, ninachokumbuka Mwalimu Nyerere marehemu alikuwa Morogoro, akawaagiza hao wa CCM, katika hali hiyo fanyeni serikali ya umoja Wa kitaifa. CCM na Mzee Salmini hawakukubali. Kwa hivyo hiyo unaoita political impasse ikaanza hapo. Sasa jana Mzee Warioba hapa alicomment kwamba ikawa sasa ni vuta nkuvute baina ya CUF na serikali. Mzee Salmini akaapishwa kwa haraka. Wajumbe wa baraza wakilishi hakukuwa na mvutano zaidi, walikubali, sisi tukapata viti 24 nadhani wakapata 26. Lakini katika kuonyesha kutokupenda kwetu matokeo na kukataa, ikawa tumekwenda baraza la wawakilishi, lakini ikawa hatushiriki mjadala, na kila ilivyowezekana wajumbe wetu walikuwa wanatoka kwenye baraza. Mmoja yupo nadhani Babu Hamadi alikuwa mmoja wao. Katika hali hiyo ya kutoka na kuingia, yule spika Mheshimiwa Kificho akafika hadi akawa tunayowafanyia wanayaona ni maudhi. Wakafika stage kubadilisha hata kanuni za baraza ili sisi tuathirike. Wakasema usipokuja siku tatu tu barazani umefukuzwa. Tukawa tukifika siku mbili tunaingia ili ya tatu isikute. Wakaiona haijatosha, ikawa kama hukwenda siku moja basi unatolewa. Ikawa watu wetu wanaingia asubuhi, jioni hawaji. Kwa hivyo nchi ikavimba. Sasa mzee Warioba hapa akasema wao watu wazima na Hashim Mbita yeye, hii ilikuwa nyuma ya mgongo. Lakini ikafika stage sasa akaingia Commonwealth chini ya katibu mkuu wakati ule Emeka Anyaoku na bwana mmoja anaitwa Dr. Anaf. Wakawa wao wakaanza kuwa mediator, wakawa wanakwenda CUF, wanakwenda CCM, wanakwenda kama wacheza ping pong, wanakwenda huku wakaenda huku. Ikafika stage ukatayarishwa mwafaka wa kwanza. Kinachosikitisha kwamba mwafaka ule ulikuwa unataka mambo yarekebishwe ili sisi tuingie katika baraza kwa kujua kwamba tunakwenda sasa mambo yako clear. Yalikuwa mambo 15, sina haja ya kuyataja. Lakini
Naomba, is it possible kutukumbusha mawili matatu?
matatu ni kwamba kwanza majeshi wasiingilie kwenye siasa, sheria za uchaguzi ibadilishwe. Kulikuwa siku zile kuna, nakumbuka nimeandika hapa, mahakama na sheria za uchaguzi ibadilishwe, vyombo vya ulinzi na usalama visiingie kwenye nini, daftari la wapiga kura lirekebishwe, iwe hakuna kupinga watu kufanyika na mambo mengine 15 nakumbuka alikuwa amefanya. Sasa CCM akamleta mtu anaitwa Haji Mkema, ni mwakilishi. Sisi tukapeleka Mzee Mloo, katibu mkuu wetu. Ungeweza kuona sasa jinsi ya dharau hiyo, kwamba anapelekwa mwakilishi wakati katibu mkuu, angalau angekuja Mheshimiwa Ali Ameri, ungeona kwamba kulikuwa na seriousness, lakini wakamleta Haji Mkema. Lakini sie tukatia sign, Mzee Mloo akatia sign na Haji Mkema akatia sign, lakini mwafaka ule ukadharauliwa, haukutekelezwa hata jambo moja, mpaka tukafika uchaguzi wa 2000. Ikawa sasa malumbano mapya ya kukejeli yale makubaliano. Ilipofika 2000 uchaguzi ukaharibika tena. Ule ulitiwa saini mwezi wa Juni 1999 kwa matumaini kwamba tukiingia uchaguzi wa 2000 yale yalotokea 1994 yasitokee tena. Sasa kwa sababu ya dharau ile ikawa tunaingia uchaguzi wa 2000 huku unaiona kwamba sura inaweza kaharibika, lakini sisi tukaingia uchaguzi wa 2000
Hivyo mvofika uchaguzi wa 2000, yale makubaliano hakuna hata mmoja yalokuwa.
hata moja lililotekelezwa.
Kwa hivyo tulikuwa back to square one.
Ikawa kama vile hakukuwa na makubaliano.
Nimeambiwa kwamba ni kuacheni muongee mlichotayarisha. Babu Duni, unaongea ulichotayarisha au
Na nilikuwa nimetayarisha kuonyesha hiyo flow.
Thank you. Asante. So as long as na kusaidia kuongea hapo.
Ndio.
So nataka kujua kitu kimoja. Baina 1995 na 2000, Babu Duni, kulikuwa na political prisoners Zanzibar.
Naam.
Tueleze hilo, kwa sababu it's not enough just kujua kulikuwa na political impasse. Nataka tuelewe impact ya hii political impasse kwa maisha ya politicians waliokuwa kwenye opposition. Tueleze kulitokea nini?
Nakumbuka ilikuwa ni kesi za kwenda mahakamani na kurudi, na unaona kwamba ile mahakama kama imetumwa kwamba iendelee kuwazuia wale. Na sikumbuki political prisoner alikuwa ni vijana wa maandamano, siwakumbuki vizuri, nadhani wenzangu wanisaidie. Sidhani kwamba kulikuwa na
Kulikuwa kwa sababu nakumbuka mwaka 2000 walitolewa, kulikuwa na wale CUF 18 waliotiwa ndani.
ile ni kesi yetu sisi. Ile ilikuwa sisi tulikuja tukakamatwa, na tulikamatwa kwa sababu ya marudio ya uchaguzi wa Mkunazini. Bwana Msaba aliacha uwakilishi katika miujiza, lakini baadaye jimbo lile ukalishwa by election. Sasa by election ilipoitwa, mimi nilishinda, nilikuwa ndo mgombea. Tukakamatwa pale kwenye mkutano wa hadhara ofisi ya Panya pale, wakakamatwa jamaa tuliokuwa tunafanya kampeni pale, wakawekwa ndani. Kuna kijistol nini kidogo pale cha polisi kile unachokiona kipo, baadaye wakawekwa ndani. Sasa katika harakati ya siasa za nguvu tulikuwa tukifanya dhidi ya serikali, wakaona watu dhibiti. Kwa hivyo watu 18 tukatiwa ndani kwa kesi ya uhaini. Walitiwa kwanza 17, mimi wa mwisho nikaingizwa wa 18 mwaka 1997. 97. Tukakaa miaka mitatu ndani. Ilipokuja uchaguzi wa 2000 sisi hatukushiriki tulokuwa ndani. Na kutolewa kwetu sisi tulitolewa baada ya Mheshimiwa Amani kutawala, sio kabla uchaguzi. Baada ya uchaguzi wa 2000 sisi ndo tulitolewa na Mheshimiwa Amani. Hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa hivyo tulikuwa jela, lakini hatukutolewa kabla uchaguzi wa 2000. Baada ya uchaguzi wa 2000 ndo tukatolewa.
Sasa ulivyokuwa ndani, umesema ulishinda uchaguzi mdogo wa Mkunazini. Wakati ule ina maana kwamba Mkunazini ukawa hauna wakilishi.
Mimi nimetumikia jimbo langu jela. Sikuweza kuwakilisha pale, pamoja na kina Babu Hamadi Sudi hao, kina Hamadi Rashid, Mzee Machano, kuna jamaa mwingine anaitwa Pembe, kuna Habasi Zamu alikuwa naye na kaka yake anaitwa Saidi Zamu na Habasi Zamu, sote tukawa pamoja. Alikuwa kwa Bizuleha, alikuwa kwa mama mmoja anaitwa Zuena. Tulikuwa, mimi situmikii jimbo, niko jela.
Kwenye watu 17, 18 waliotiwa ndani, wangapi walikuwa wawakilishi wa wananchi?
Mimi nilikuwa mwakilishi baadaye by election. Hamad Masudi alikuwa mwakilishi. Nakumbuka Hamadi Rashid alikuwa, Hamadi Rashid hakuwa mbunge. Alikuwemo na alikuwa mwakilishi, alikuwa mwakilishi. Kwa hivyo Hamad Masudi ndio nimemtaja. Hamad Masudi alikuwa mwakilishi, mimi nilikuwa ni mwakilishi, Hamad Rashid alikuwa mwakilishi, Maalim Sudi Yusuf Mgeni, Mungu amrehemu, alikuwa mwakilishi, na wengine walikuwa wanasiasa.
Kwa hivyo walikuwa wawakilishi watano, wanne, watano.
Nadhani watano.
Watano kati ya wale 24.
18.
24 mloshinda.
Ya kule wawakilishi 24 ndio.
Kati wawakilishi 24, watano walitolewa Baraza la Wawakilishi kwa kusingiziwa uhaini.
Wengine tulikuwa kesi ya uhaini
Wakabaki 21.
na
19, 19.
9.
Well, that's a nice way of removing a majority, getting a super majority. No, well, yes, but I think you said you trusted me to do this.
Sawa sawa, twende sasa.
Sawa. But let him proceed, Jussa. Yeah, Babu Duni, if he sees I'm not leading him properly, he'll let me know. Okay, Babu Duni. Tukafika mwafaka.
Tukafika 2000. Mwafaka wa kwanza haukutekelezwa.
Okay.
Tukaingia uchaguzi wa pili ambao ni Mheshimiwa Amani, na nao ukaenda, ndio uliokuja ukazaa balaa ya maafa ya Pemba yale ya maandamano. Maafa yale ya maandamano yakazaa wakimbizi mara ya kwanza, yalikuwa na watu waliouliwa. Kwa hivyo ukawa ni mgogoro mwingine tena ambao ni mkubwa hata kuliko ule. Jitihada ikafanyika kwamba sawa, ilopita si ndwele, tugange ijayo. Mheshimiwa Mkapa akasukuma pamoja na jitihada ya marehemu kuishawishi jumuiya ya kimataifa, ikasukuma serikali ya muungano kwamba siwe na mwafaka wa pili. Mwafaka wa pili katika kuzungumza ikaonekana ule wa kwanza ulikuwa hauna legal status. Argument ikawa hiyo kwamba mkataba ule wa mwanzo mwafaka haukutekelezwa kwa sababu hakuwa na legal status. Kwa hivyo ikawa hakuna wa kukamatwa, halafu haukuonyesha procedure ya utekelezaji ule wa mwanzo. Reason za wale waliokuwa hawataki si kwa sababu nyingine, kwa sababu sisi tulitegemea goodwill, lakini ile kuletwa Haji Mkema mtu wa kawaida ikaonyesha kwamba CCM to hell with it. Mkataba huu ikaonekana sasa masahihisho ya mwafaka wa kwanza kwenye mwafaka wa pili yatengenezwe, ukawa ni mzuri kama lulu, kila kitu kikawekwa kwa procedure, mpaka ikaundwa commission maalum kusimamia, ikawa inaitwa JPSC, Joint Presidential Supervisory Commission. Nadhani kina Babu Jussa walikuwa ni sehemu hiyo, na kila item ilokuwemo mule msingi ni yale yale ya 1995. Katiba ibadilishwe, sheria zibadilishwe, bajeti wasiingie kwenye uchaguzi, chasi ya uchaguzi, tume ibadilishwe. In fact hapa tukapata wajumbe wawili katika tume ya uchaguzi, Mheshimiwa Ayubu na Nasoro Hamisi, kwa kutegemea kwamba sasa 2015 mambo yatakuwa mazuri. Mwafaka huu 2005, mwafaka huu kwa kiasi kikubwa mambo mengi yalibadilishwa, na kulikuwa na hata mabadiliko ya katiba na sheria zikabadilishwa kwa accommodate mambo hayo. Ulikuwa na sherehe kubwa mwafaka huu, ukastiwa saini pale Ikulu, wakaja viongozi siku zile kafu, kina Profesa Lipumba, kina Mzee Mkapa na nini, na usiku wake pakawa na sherehe kubwa kwamba mambo bulbul. Nakumbuka mheshimiwa mzee wangu Mzee Salmini katika hotuba yake alikuwa kaandikiwa, akasema acha, akapiga extempo. Moja katika maneno akasema, nyinyi msishughulike, sisi ni ndugu, maeneo ya mbwa hayaumani, kwamba it is over, let's look forward to the future.
Gani huo? Ilikuwa mwaka gani?
2001 tarehe 10 mwezi wa 10 2001.
Mwafaka wa mwanzo ulikuwa ni Wasalmini wale alokuja kusema. Huu mwafaka wa pili hakuwa Mheshimiwa Amani, sababu ndo aliingia madarakani wakati huo. Kwa hivyo tukategemea 2005 mambo yatakuwa mazuri. Kufika 2005 ikawa mgogoro mwingine tena, na kwao ulisababishwa na ushindi uliokuwa wa rais ukawa na matatizo, kukawa majimbo mengine ukafutwa uchaguzi.
No, ule ulikuwa 2000.
2020 ule, sorry, ya mwezi 6 yakafutwa yale, ukaja ukarejeo.
2000 ndio majimbo 16. 2005. Let's talk about 2005.
Sasa 2005 ukawa vile vile na mgogoro, ingawa matangazo yalitangazwa, lakini tukawa nayo hatukukubali kwamba ni sahihi. Wakati huo malikuwa Mheshimiwa Mkapa anamaliza, anaingia Mheshimiwa Kikwete. Kukaja mwafaka watatu, tukaenda Bagamoyo, tukakaa mwaka mzima tunajadili jinsi ya kumaliza mgogoro wa Zanzibar. Tukatayarisha dokumenti nzuri sana, na kuliconsider nini, ilizingatia kwamba kutokana na hali ya mvutano wa kisiasa ulivyo Zanzibar, hili suala la winner takes all ni moja katika basis kwamba kila mmoja anataka achukue kila kitu. Ndio ilipokuja mawazo ya kwamba tuwe na power sharing au government of national unity. Ikazaliwa katika hali hiyo Bagamoyo. Bagamoyo tulikuwa mie, Jussa, Hamadi Rashid kwa upande wa Kafu, kulikuwa Mzee Kingunge Kimari, alikuweko Lamwai, alikuweko Alivuai kwa upande wa, alikuweko Mheshimiwa Ali Ameri kwa upande wao. Tulifanya kazi nzuri sana. Na Bashange mzee wa hekima hapa. Tulipokwenda, tuliporejesha ripoti kwenye chama chetu na wao kurejesha ripoti kwenye chama chao, wakenda kuna hali kikao cha halmashauri kuu Butiama. Moja katika ajenda ilikuwa ni hiyo, kupitisha draft iliyokubalika pande zote mbili juu ya the way forward kumaliza migogoro ya Zanzibar. Kwa bahati mbaya halmashauri ya kuu ya taifa ukakataa, halmashauri kuu ya CCM ukaukataa. Tena kulikuwa na neno nilikuwa nalitafuta kwenye literature nimelisahau, lakini walitumia neno la kejeli kabisa. Sisi tulikuwa tunawababaisha tu kafu, lakini hatuko tayari. Kwa hivyo miwafaka yote, wa kwanza, wa pili, wa tatu na marais watatu hao, yote ikawa haikutekelezwa au haikusimama kutatua tatizo la msingi la Zanzibar. Ndipo hapo Mheshimiwa Amani alipokuja akasema mwafaka huu hauwezi kutekelezwa kwa sababu hamna kauli ya wananchi. Ndipo kaundwa tume ya maridhiano ambao walikuwa kuna wajumbe kutoka Kafu na wajumbe kutoka CCM ikiongezwa na mzee marehemu Mzee Moyo. Mzee Moyo na Kina Jussa kwa siri siri wakawa wana contact na Mheshimiwa Amani. Ndo ndipo tarehe 5 ikatokea tokeo lile pale. Akakutana Maalim na Mheshimiwa Amani wakayazungumza. Sijui kwamba niseme, lakini ninachokumbuka alichoniambia Maalim, anaambia walikuja ofisini Babu Jussa na Maalim wamevaa suti, kaambia mbona mnapendeza, mnatoka wapi? Wakacheka. Tulikuwa ofisini kwa Mzee Machano. Akaambia tumetoka kwa Amani. Tumetoka kwa Amani? Ndio. Vipi? Tumekubaliana Babu Duni tujenge maridhiano. Mie nikamuuliza Maalim, mwenzako kwa kaambia vipi? Akacheka Maalim. Sasa Kwa mtu mzima wetu sasa kuliko hiyo hadithi. Akasema tuliulizana mie na Mheshimiwa Amani kwamba mimi, yani mimi Seif na umma, yeye ana dola, lakini mimi na Amani tutaondoka. Amani ananiambia, je, tuwaachie wajukuu wetu katika hali hii? Amani anamwambia Maalim. Maalim akamwambia, na mimi na wajukuu hivyo hivyo, siko tayari wajukuu wangu niwaache katika hali hii. Sasa tunafanya nini? Akamwambia, wewe nenda kwa watu wako, ili Maalim aje kwa watu wako, na mimi nakwenda kwa watu wangu. Lazima hapa tulipofika tutoke, lakini hatuwezi kutoka kwa makauli ya CCM na CUF. Tutatoka kwa sababu mimi na wewe tumeaminiana, tuwe na ushirikiano wa kujenga nchi yetu. Kuanzia pale tena taratibu zikafata, mabadiliko ya katiba, ukapelekwa waraka Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mungu amrehemu Mheshimiwa Abubakar akapeleka draft, ikabadilika katiba, na walisema wao wawili kwamba tukiacha haya wazi, atakayekuja anaweza kuleta balaa. Kwa hivyo lazima tuyafunge kwenye katiba. Ndipo wakaenda wakaulizwa wananchi 67 kwa 100 wakasema tunataka maridhiano, na sherehe ya kusherehekea mabadiliko yale ikaanza, ikapigwa kura ya maoni, ikapita, maridhiano yakaanza hapo. Kwa hivyo nitaka sasa kusema hekima ya huyu mzee wangu ambaye nilikuwa naye pamoja ni kwamba pamoja na yote alofanyiwa yeye as a person, mbali ya kwamba kanyang'anywa urais mara zote hizo, na CCM wakijisifu kwamba sisi tumeshinda lakini hatumpiti hata mara moja. Yule mama Asha, Mungu amrehemu, bunge la katiba akasema hivi hivi, hatuwezi kukupeni serikali kwa vikaratasi, which is a real arrogance. Lakini bado Maalim akasema no, Babuduni tunahitaji lazima culture ya kushirikiana kwamba sisi ni wananchi lazima isimame, lazima. Kwa hivyo ananambia mimi niko tayari nikose kila kitu. Siku moja nikamtania, nikamwambia Maalim, una moyo wa jiwe. Basi alitizama akanambia Mungu hajataka, lakini lazima tuliendeleze hili Babuduni, lazima nchi hii iongozwe kwa mujibu wa katiba na sheria, vinginevyo ni maafa. Sasa inasikitisha, my conclusion ni kwamba wenzetu, si wasemi vibaya, kwa nini hawaoni kwamba si vizuri kila miaka mitano kuwa tunagombana kwenye uchaguzi? Swala hili nimejiuliza, sipati jibu, kwa sababu kama ni migogoro ya kitaifa na kimataifa imetokea mwingi, lakini finally watu wana settle down, wanazungumza, yanaisha. Na mimi huwa nawaambia wenzangu kwenye majukwaa kwamba hivyo mzungu wa Afrika ya Kusini na Mwafrika wa Afrika ya Kusini wakiuana kwamba mmoja mzungu mmoja Mwafrika, sisi hasira hizi ni hasira gani? Kama Waafrika Kusini waliacha hasira hiyo, sisi ni kitu gani? Maalim amemeza, he swallow his own pride kwamba muafaka, maridhiano yapatikane. Kule upande wa pili kuna kiburi gani? Asante.
Thank you. Are you pleased, Jussa? So, Nico, no, nilikuwa nataka niende to Nico kwa sababu Nico, I would like you to go through, sijamaliza na wewe because tumefika mwaka 2010 na tumeingia kwenye GNU, sawa? Baada ya sasa nataka Nico atupe analysis yako wewe. Why Mwafaka 1, Mwafaka 2, Mwafaka 3?
did not succeed.
Asante sana na mawaidha mazuri na recollection nzuri ya Babu Duni. Mimi nimefanya utafiti Zanzibar nadhani sasa kwa zaidi ya miaka 7. Nilianza utafiti wa kuandika masuala ya maridhiano, kuelewa historia ya Zanzibar, uchaguzi, na of course nimemaliza PhD nikiangalia masuala ya muungano. Lakini kujibu swali lako, nakumbuka ulivyoanza mwanzo kwamba miafaka kuna upande miwili, kuna upande mmoja wa kisiasa na upande mwingine wa kisheria, na nadhani ni mwanzo mzuri, na mtu yote ambaye anataka kufahamu historia ya miafaka, historia ya maridhiano, ni muhimu kuelewa historia ya Zanzibar kwa ujumla wake, na ukiangalia what we call the turbulent political history of Zanzibar, ambayo lazima uappreciate ile matabaka na historia ambayo kidogo imekuwa ni historia ngumu kusema ukweli, kuanzia tunavyofahamu uchaguzi za mwaka 57, 63, na hizi chaguzi kwa sisi wanahistoria tunajua zina muktadha wake katika kuelezea siasa ya Zanzibar ya multi-party era. Nije sasa kwenye swali lako la kuipa muktadha hii miafaka. Of course Babu Duni ameelezea zile historia uchaguzi wa 1995. Of course walikuja na matakwa yao ambayo yanataja yalikuwa 15. Mimi napenda tu kutaja manne. Mojawapo ilikuwa ni mabadiliko ya tume ya uchaguzi ZEC. Ukizingatia kwamba tumetoka kwenye ile siasa chama kimoja, so tulirithi sheria ambazo bado ni sheria za mfumo wa chama kimoja, na hii ilikuwa tatizo, ilikuwa changamoto. Walikuwa wanataka mabadiliko katika daftari la kudumu la wapiga kura, na of course mabadiliko mengine madogo madogo katika katiba, na hatimaye pia kuna ile swala zima la mfumo wa kisheria, yani judiciary. Haya ndio walikuwa wanataka sana sana, of course hayakuzingatiwa. Ilipofika mwaka 2000, mabadiliko mawili makuu yalifanyika. Mojawapo ni kuangalia daftari la kudumu la mpiga kura, the Permanent Voters Register, and of course kuingiza makamishna wa vyama viwili wakaingia mle ndani kama form of electoral reforms. Of course it was like an appeasement kwamba wamekubali ni nani. Kama Babu Duni alivyoelezea, ilikuwa bado haikuzingatiwa sana, na wameingia uchaguzi wa 2000 bado kulikuwa kuna tension. Na mojawapo ya tensions ilikuwa ni kutofuata, na katika utafiti wanasema kwamba muafaka ilikuwa haina garanta, yani mfadhili wa ule muafaka. Na swala lako nakuja kulijibu mwishoni kwamba unaona hii garanta ilikuwa sana sana kutoka nje. Babu Duni ameelezea alikuja Chief Anyoku, Moses Anafu, na garanta kwenye muafaka baada ya ule wa kwanza ilikuwa ni the Union Government. Kwa hiyo ukitizama kwa jicho la ndani, miafaka hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, they were very externally driven. Na hii ndo ilikuwa nadhani chagizo la maridhiano. Labda niwapatie story moja. Mwaka 2014 nilikuja kufanya utafiti hapa. Ndugu yangu Jusa aliniintroduce kwa mzee Nasro Moyo. Kwa tumepata lunch, akawa ananielezea mchakato mzima wa kamati ya maridhiano, wanapenda kuita the Maridhiano 6. Upande mmoja CCM, ndugu yangu Imid yuko hapo, alikuwa upande wa CCM, pamoja na mzee Moyo na Eddie Riami, na upande wa pili alikuwa ndugu Jussa, Salim Bimani na marehemu Abubakar. Na wakati tunapata lunch na mzee Moyo akawa anafunguka akinielezea usiri wa yale majadiliano, kwa nini ilikuwa ni muhimu kufanya siri katika majadiliano. Of course kulikuwa kuna swala zima la Kuna wale party hardliners, wahafidhina nini na nini. Kwa hiyo walibidi wafanye a lot of secrecy katika majadiliano behind the scene, na hatimaye kama Babu Duni alivyoelezea hapa jana, ilikuwa anniversary tarehe 5 mwezi wa 11, tukaona hii gentleman's agreement kama wazungu wanavyopenda kuitaja. Na hiyo ndio ilikuwa mchakato mzima. Tuelezee, of course miafaka ilikuwa na a lot of political intrigues, externally driven. Kwa kifupi Fatma, nikikuelezea kwa nini, one, inaelezekana kwamba miafaka hii hailikuwa haina guarantor. Of course, na guarantor hawa walikuwa sana sana wanatoka nje. The other problem ilikuwa ni kwamba miafaka hii lacked legal backing. Of course, hatimaye the legal backing came with the referendum of 2010 and then subsequent constitutional change to include, among other reforms. Lakini hii miafaka ya nyuma haikuwa na this legal backing. Of course walikuwa na some sort of political backing, na kama Babu Duni alivyoelezea hapo, unakuta kwamba ilikuwa ni ile kwamba tunaelewana tufanye nini na nini. Of course hiyo ni nani moja, njia moja ya kuelekea majadiliano na nini, lakini ukiangalia kwamba katika kuleta mwafaka, reconciliation, some of the things that we need is legal and political backing, ambayo nadhani kwa kiasi kikubwa maridhiano ilisaidia. Lakini kwa mwisho kabisa ukiangalia 2010 baada ya kwenda kwenye hii referendum, kura ya maoni, na nilitafiti sana nikitaka kuelewa mchakato mzima wa siasa ya kupiga kura ya maoni. Na ukiangalia kwa karibu kulikuwa kuna siasa nyingi, wanakiuziana kwamba wewe unasaliti, mbona unakuwa hivi, mnafanya hivi, upande mmoja kwa Karume na upande mwingine kwa ndugu yetu Maalim. Na one of the propositions, juu sana wenzangu mtaweza kutuambia kama kunisema ni wrong ama ni kunisahihisha, ilikuwa pia Amani alipendekezwa kwamba aendelee, kwamba ili aendelee kuwa rais ili awe kama a midwife, yani asaidie katika utekelezaji wa maridhiano, na hatimaye alikataa kabisa kwamba hakutaka kuendelea kuwa rais. Lakini ndo kwa kifupi, kuna tatizo, kulikuwa kuna political issues, legal issues, lakini conclusion yangu ni kwamba ile ridhaa ambayo ilipata kutoka kwa wananchi kupitia kura ya maoni 2010 na mabadiliko mazima ya katiba, unaona imesaidia katika kuweka misingi thabiti katika hii GNU. Of course kuna matatizo ya kisiasa hapa na pale, lakini it formed the legal basis which maybe these other miafakas did not have.
Nilitaka kukomenti kwamba hii perception ya kwamba hakukuwa na guarantor, ni kweli. Ule wa kwanza ulikuwa Kanyauku ni kama ni consultant na mediator na kusuluhisha, lakini wa pili hoja ilikuja kwamba ule wa mwanzo haukuwa homegrown, hiyo lugha hiyo inatumika, ati ulisimamiwa na watu wa nje, kwa hivyo hatuwezi kuamini. Lakini hii mengine hii tulikuwa sisi wenyewe kwa wenyewe, Ali Ameri na mimi kakaangu, lakini sote tunatoka kaskazini, na tukikutana asubuhi lazima kwanza tuseme kishamba kabla hatujaingia kwenye tako. Kwa hivyo hii mengine ilikuwa homegrown, but they didn't grow. Sasa bado kuna fundamental issue behind all this inayosababisha kwa nini miwafaka haikutekelezwa. Moja, mahani Fatma, ni kwamba ule utashi umekuwa vile ni vita baina ya they and us. Kumbe ilikuwa ni swala bana, tumekosea, lakini hili ni letu. Kwa hivyo ikawa ni swala kama vile tunaoviziana sungura na paka, mmoja akitokeza kichwa nikiwahi ni mkamate. It was so bad Kwamba pamoja na jitihada yote hiyo, lakini still miwafaka ile haikusimama. Ule watatu ambao alisimamia Rais Kikwete mwenyewe, Rais Kikwete aliapa kwenye bunge kwamba nitafanya nitakavyoweza nihakikishe kwamba ukimaliza muda wangu suala hili limekwisha. I'm sorry, unakuja kuta yeye rais analeta majeshi kwenye uchaguzi na kufuta uchaguzi. So there is still a fundamental issue behind this problem. Samahani sana.
Bila samahani. Thank you very much. Nataka please tufike before we move on to 2015. Kwa sababu baina 2010 na 2015 tulikuwa na GNU.
Ambayo ndo result ya ule mwafaka waloweka Maalim na Mzee Amani, maridhiano yale yaliyosababisha mabadiliko makubwa. Imesemwa hapa kwamba Mheshimiwa Amani alitakiwa aongeze muda. Tulikuwa sisi hatuamini ile trust tulioijenga na Mheshimiwa Amani aje mtu mwingine. Ndio maana tukawa tunashawishi hasa kwamba bora Mheshimiwa Amani angebaki akawa kama guarantor ya yale walokubaliana na Maalim wanayaendeleza. Kwa hivyo 2010 mpaka 2015 we had a very good government of national unity na tukafanya kazi pamoja. There was peace, maendeleo yakipatikana. Tukiingia BLM tulikuwa tunaingia BLM la serikali, si BLM la CUF na CCM. Pepa zikija Baraza la Mapinduzi ni pepa za serikali and things were smooth. Lakini ilipokurubia tena karibu ya uchaguzi wa 2015 joto likaanza kupanda kidogo kidogo, lakini still we had a peaceful election 2015.
So naomba kukuuliza hili swali. Between 2010 and 2015, Maalim alifanya kazi kwa karibu sana na Rais Shein, Dr.
Dr. Shein. Dr. Shein.
Shein, si ndio? Eh? What went wrong?
What went wrong? Tulikuja gundua baadaye kwamba there was a cabinet in the cabinet. Ikawa yule Mheshimiwa Shein amekuwa dragged, tukiondoka BLM ana KBLM. Kwa hivyo ikawa suspicion imeanza hapo. Otherwise tulikuwa tunafanya kazi no problem. Na tulifika stage na document ipo, tukamwambia Maalim, tunataka kumuona rais, wewe na upande wa waziri wa kafu, tukae naye tumweleze some of our reservation ya mambo yanavyokwenda. Na Rais Shein akatupa audience mbele ya Maalim na yeye na sisi mawaziri na Mheshimiwa Abubakar, mkumbuka marehemu, yeye ndo akawasilisha on behalf kwamba tunahisi kuna tatizo hili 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 hili, Mheshimiwa Rais, na waraka tukampa. Akasema na mie niachieni nionane na mawaziri kwa upande wangu, lakini otherwise we had no problem, tulikuwa tunafanya kazi sawa sawa tu vizuri.
Tulivyofika mwaka 2015 tumeingia kwenye crisis nyingine. Okay, uchaguzi umefutwa kinyume na katiba, kinyume na sheria, na umefutwa na mtu mmoja tu. Sasa why do you think kwamba Shein alikuwa hawezi kukubali kuwa junior partner kwenye serikali alokuwa aiendeshe Maalim, mtu alikuwa kashafanya kazi naye miaka 5?
Mimi tafsiri yangu si kwamba Shein alikataa kuwa junior, CCM alikuwa hataki kuwa junior. Hiyo ndo tafsiri yangu. Kwa hivyo Shein alikataa kwa sababu wakubwa zake walikuwa hawataki. Kwa sababu majeshi ndo alokwenda kuvunja uchaguzi. Jeshi akachukuliwa akasema futa uchaguzi. Lakini jeshi hana uwezo huo, kilikuwa kimefungiwa mahali akawekewa bomba akasema sema hivi. It's true, it's a fact. Hawezi Jecha kusema uchaguzi haupo. Kaagizwa futa uchaguzi. Kwa sababu Jecha alipoona mambo yameharibika pale kwenye kutangaza matokeo, alijipa kuumwa na tumbo akatoka. Lakini alikuwepo jaji pale msaidizi wake. Jaji nani sijui kina babu. Alikuwa anaendelea na kazi ya kufanya ya kutangaza matokeo, na yeye akaja akagrab. A senior judge, professional judge anakuja kuchukuliwa kama vile kuku wa kuchinja kwenye kikao na nini. It's ridiculous. Kwa hivyo si kwamba Shein kaogopa kuwa sub junior partner. The bosses of Shein didn't want election Maalim Seif aendelee kutawala baada ya kushinda. Sasa kwa nini Maalim Seif hawakutaka awe rais na au chama cha upinzani? There are some answers.
So the follow-on question to that, the obvious follow-on question, is we have a homegrown solution. You're saying to me kwamba Shein was quite happy, would have accepted to become junior partner because he had worked with Maalim for 5 years. They had trusted each other to a certain extent, and they could work together. But an external force changed
The cause.
the course of history. I will come to you now, Nico, because you were claiming that the failure was because we didn't have homegrown solutions. We come up with a homegrown solution. We talk to the people of Zanzibar. The people of Zanzibar approve it. The will of the people is respected. And then now an external force comes to change this. Tell me, why do we need to now convince our colonial external force?
Ni swali zuri. What really happened? Ukiangalia tathmini ya serikali ya Umoja wa Kitaifa 2010 hadi 2012, of course ilifanya, there was some sort of collegiality, kulikuwa kuna makubaliano, kuna uelewa, ilikuwa kabisa unaona kuna yule mwingiliano ndani ya siasa Zanzibar. 2012 imekuja, of course tunajua Kikwete ameanzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hapo sasa boti ndio ikaanza kuyumba ndani ya Zanzibar. Maoni yameanza kuchukuliwa. Nakumbuka kabisa hadi barazani walienda wakapata karibia mwafaka kati ya CCM na CUF kwamba sisi tunataka mambo haya tuyapeleka Dodoma. Mchakato umeanza ku collect maoni, nadhani ndio kidonda kikatoneshwa. Kidonda kikatoneshwa, tunakumbuka matakwa yetu, sisi tunataka, mitazamo yetu ni huu, tunajua hiyo mitazamo, historia tunafahamu tulikotoka ni hivi. Nadhani ikatuonesha kidonda na ikafungua yale majeraha. Kwa hiyo wamekwenda Dodoma, wanasema divided house. Wamefika Dodoma, wameenda kabisa na sauti moja, kama namkumbuka marehemu Asha Bakari, walikuwa kabisa na one particular theme. Wamefika kule, mambo yamebadilika kabisa. Wakaanza kuwa divided kati ya misingi ya chama na ile voice ya Zanzibar ikawa imepotea. Nadhani hapo ndo boti ilianza kurock the government of national unity. Kufikia 2015, tunajua kilichotokea katika utafiti wetu. Nakumbuka majimbo kati ya 38 alikuwa ameshatangaza uchaguzi, ni matokeo 38 out of 50 constituencies at the time. Of course, hatutaki kusema, lakini tunajua who was leading. Hapo ndipo mambo yakaanza kuharibika na yalitokea yaliyotokea pale Bwawani, na hatimaye tunajua yaliyotokea, tunajifunza katika historia. Kwa hiyo ukiangalia there is a lot of external influence, external forces ambayo Wanazuoni wengine wanapenda kusema labda hata adui wa Zanzibar ni Zanzibar ndani yake, kunao ndani ambao kidogo wanaharibu na nini. Kwa hiyo ukiangalia mchakato what really happened kuanzia 2010, nakumbuka kulikuwa kuna ile disaster ya ferry. The government really worked very well together pamoja, serikali ya ni upande mmoja na upande mwingine, kulikuwa kuna wale maridhiano ya kimoyo. Lakini kuanzia 2012 tunajua even with that political gap tukaona the rise of Uamsho na alternative voices, mambo na kama hayo. Of course miaka miwili ya mwisho ya GNU was what it was kuanzia 2013 hadi 2015, and of course what happened na marudio ya 2016 ilikuwa disaster. Na kwa kiasi kikubwa ni vizuri hata nadhani chama cha CUF hawakushiriki because it was a facade of an election. Lakini ndio hiyo tunasema, je, tatizo liko wapi? Na nadhani hadi tukipata hiyo, nadhani hapo tutakuwa tumesolve tatizo.
You, because you haven't been clear about why Bara, CCM Bara and the government of the United Republic intervened and influenced the outcome, actually used the army to influence the outcome of the 2015 elections in Zanzibar. Can I put this to you, and please clarify if I'm wrong? During 2014, 2015, 2013 to 2014, the Zanzibar nationalist movement started growing. And Zanzibar Mamlaka Kamili started growing. Could this have influenced the way Bara looked at the conclusion of the elections in 2015?
Asubuhi wakati napata breakfast nilikuwa na Mohamed Said, na alikuwa ananielezea historia kidogo na influence ya Tanganyika kwa Zanzibar. Sidhani ni 2015, tunajua imeanza zamani. Alikuwa ananielezea aliyotokea kuanzia Tanga ni na nini, yuko hapa anaweza kutuelezea. And of course the continued intervention ya Tanzania bara na influence yake katika siasa za Zanzibar of course has a long, long, long history. 2015 was just a tip of the iceberg. Yaliyotokea ni kwamba this is what we argue, that it is believed that CCM's dominance cannot endure with outside this political union the way it is structured. Tunajua kuanzia 2013 the proposals made by Judge Warioba kuhusu mfumo wa serikali tatu na nini, na ukiangalia antagonism yote ambayo inatokana na kwa nini wanataka mfumo fulani na kwa nini muungano wanataka uwe namna hii, I think it tells us a story which I know nataka majibu ya open answers, but I'll try not to kusema waziwazi, but they say the political stability of the union is dependent on CCM's dominance, which is the way it is structured.
Can I comment?
Maalim, sorry, Babu Duni, I will allow you to answer that question too.
Ninachokisema na tabia sijui kuficha mawazo yangu. Kabla hatujenda Dodoma, ambayo ndo subject ninataka kuingizwa, Wazanzibari tulikutana kwenye mahoteli huko Urejua huko kama Wazanzibari, na tukatoka tunakwenda Dodoma, one people, one people, kwamba kwenye kalio analolisema bunge la katiba.
Mnakwenda Dodoma kwenye katiba.
Sasa tulipofika Dodoma tukashangaa kina Seif Iddi na wenzake wakatugeuka, ikawa badala ya stand, this is an opportunity kwa Zanzibari to speak out what is wrong and what should be changed, yani kusema kinachotuathiri na mabadiliko ya katiba hii iwe ni suluhu. Kufika kule Watu wenzetu waloko upande wa CCM wakatugeuka, hawakuwa tena Wazanzibari, tukawa Wazanzibari A na B. Sasa nilichotaka kusema ni kwamba uchaguzi wa 2015 ilikuwa bunge la katiba limeshapita, sio? Ishapita. Tumekuja kufanya uchaguzi smooth, among the best election ni 2015. Ile final result, wengine wawakilishi weshapewa mpaka karatasi zao, kina babu mie sikuwemo. Lakini ukweli ni kwamba uchaguzi wa 2015 ulikuwa clear, very nice, very smooth, mpaka matokeo yanasomwa. Kumbe tunashindwa. Ndio ikawa matatizo yakaanza. Kwa hivyo zile influence za kwenye bunge la katiba, namkumbuka Babu Jussa hapa aliwaambia pale, jamani, tunatoka Zanzibar tumesimama hivi, tunakuja hapa Wazanzibari watatuhukumu. Walihukumiwa kwenye uchaguzi. Sasa walipoona wameshindwa, external force ndio iliyosema msiwape serikali kina Seif Sharif. Kwa hivyo bado hatujapata jibu kwamba chaguzi za Zanzibar na siasa za Zanzibar zinakuwa influence sana na external force. Kuna deeper state inayoamrisha vipi nchi ya Zanzibar iongozwe, kwa sababu kama sisi tu Wazanzibari, ndio hicho ninachosema, we are we, we are we, ndio sisi. Lakini why this problem become so engrossed, likaonekana kama vile halitatuliki? Jamani, mimi si mtaalamu. Northern Ireland walikuwa na tatizo pale. Mara moja mimi nikisoma kule, yule mama Margaret Thatcher walimkosea bomu kwenye hoteli kwamba mwanaharamu wewe ndio unaotusababisha tusipate nini. But there was a Friday agreement, wakasimama wakakubaliana. Northern Ireland is there. South Africa kama ninavyosema, majizungu na Waafrika, unamuona kwamba adui wetu ni yule mweupe mzungu. Leo Juma Duni na Ali Ameri ni adui? No, there is an external force destroying our politics in Zanzibar.
Thank you. Timekeeper, I think we can conclude. I can conclude? Yes. So, in conclusion, I'd like to in Professor Shiv and is not one of Arabs and non-Arabs. It is one of Zanzibar nationalism and the wider Pan-Africanism. The ASP he proposes was more Pan-Africanist in outlook. In other words, the ASP viewed itself as part of the larger African movement, and therefore we had the Union. And the ASP looked outside Zanzibar to a wider African movement. And the Zanzibar National Party and the ZPPP looked more into the internal side of Zanzibar, and Zanzibar as a center of Swahili civilization and internal looking into Zanzibar. I propose, given the place we were in and the interference of Tanganyika in the 2015 elections in Zanzibar and the situation, the political situation and the movement of, let's put it this way, the build-up to the 2015 election, which was based on a Zanzibar national movement premise, that that issue Of Zanzibar nationality as Zanzibar as a nation and the Zanzibar national internal looking as opposed to Pan-Africanism is an issue that is still very, very much alive with us. And unfortunately for CCM, the Zanzibar national movement is building strength, more and more strength, and something is going to have to give. So I conclude with that, but thank you very much for this, for telling us the movement of the Muafaka and how external forces were involved, tried to help, and how external forces actually broke the maridhiano. Asante.